Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, mambo yanazidi kubadilika hapo tulipo sasa hivi. Vita tena inaonekana kama inahamia upande wa pili. Sasa hivi Trump kwanza katoa kauli, kabla hatujaenda kwa Netanyahu, tuanzie hapa kwa Trump. Trump hapa ametoa kauli ya kusema kwamba Iran ameshikia masaa kama mawili tu yaliyobakia kuanzia sasa hivi. Amesema saa 4 za asubuhi Hormuz itakuwa ipo wazi. Kwa sababu gani? Amesema atafanya mashambulio ya ukweli kabisa mpaka ajue Hormuz iko wazi. Moja ndio hiyo. Nyingine tena, Netanyahu ameongelea kuhusu Turki. Sasa hivi kuna vita tena ambayo inapikwa nyingine mpya tofauti na ile ya Iran. Sasa hivi macho tayari yashaelekea upande wa Turki. Wanadai kwamba sasa hivi ni vita ya Turki kwa sababu hatuna adui mwingine kwa Israeli isipokuwa ni Turki. Yaani ilikuwa hatuna adui isipokuwa ni Iran, sasa hivi imekuwa hatuna adui isipokuwa ni Turki tena. Tena ni vita nyingine sasa hivi inapikwa, yani ipo jikoni sasa hivi inatokota. Unajua na Erdogan ni mtu ambaye alikuwa anapinga toka Israeli kipindi kile cha kule Gaza. Yani haya matokeo yote alikuwa anatokea, yeye alikuwa anawapinga, hajawahi wakubali hata mara moja. Na sasa hivi bado kile kibarua kinaendelea. Sasa hivi sasa wanadai kwamba adui wetu mkubwa sasa hivi ni Turki. Lakini Trump hapo ametoa habari yake ya kudai kwamba saa 4 za kesho ni wakati ambao tutaishambulia Iran, yani kivovote mpaka tujue Hormuz imefunguliwa. Lakini watu wengi wanadai kwamba hayo ni maneno tu ya Trump anajiongelea kwa sababu hana kitu ataweza akafanya. Tayari maji yashazidi unga. Kwa sababu gani? Kwa muda huu wote alisema mambo mengi sana hakutimia. Walidai kwamba waliteketeza kila kifaa ambacho ni cha Iran na bado Iran bado ana nguvu, na kila kitu kilichotokea ni pale pale. Hata minister wa Iran alikuwa anaongea leo kwenye alivyokuwa anahojiwa katika redio zao, alidai kwamba sisi hatukukataa ceasefire isifanywe kama Iran ndio walikataa. Sisi hatukukataa, lakini tulikataa hoja nyingine ambazo wamekuja nazo ni za kutumaliza sisi, kwa sababu wao wanachotaka, amesema hawataki sisi tuwe na missile kabisa, tuwe na vifaa vya kujilinda sisi tusiwe navyo. Amesema tena wanadai kwamba tusiwe na nuclear. Ni sawa, ya nuclear ni kweli, hata kama tukiwa nao tusipokuwa nao hatuioni ni kitu muhimu sana kwetu sisi, lakini vifaa vyenu vya silaha vote viteketezeni. Hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kukubali. Na Trump kauli aliyotamka amesema bwana, nitawarudisha, yani Iran atawarudisha kipindi kile cha ukoloni, yani kipindi kile cha ukoloni. Amesema kwenye Stone Age atawarudisha kipindi kile cha watu walikuwa ni wajinga kabisa kwenye kipindi cha ukoloni, kipindi cha utumwa, atawarudisha kipindi kile. Amesema antapiga kipigo Iran miaka 10 mpaka inayokuja sasa hivi watashindwa kurecover, yani hawezi kupona kwa kipigo nitakachowapiga. Watu wakaanza kujiuliza anataka kufanya nini? Anataka kutuma nuclear? Anataka kufanya kitu gani? Kama ni kuvunja bridge ameshaziteketeza. Kama ni viwanda, kuna viwanda vingi vya Iran tayari vishachanganywa na chini. Kama ni vitu gani tayari washavichanganya na chini. Sasa kuna kitu gani kipya sasa hivi ambacho Trump anasema kwamba nitakifanya kitakuwa ni tofauti na vile nilivyofanya zamani? Hapo ndo maneno amefikia, lakini yeye mwenyewe anachodai kwamba anasema bado mimi sijafanya kitu na najua nitapiga kipigo, Iran itaenda kurudi nyuma kwenda kuanza sasa hivi. Na hiyo ndio tabia yao Iran, yani wanaitwa nani, Israeli na Marekani. Kwa mfano sasa hivi kama Turki ina missile tuseme 100, wakienda kumshambulia lazima Turki atapoteza karibia missile 50. Sasa atabakia kwenye reserve yake kama missile 50 tu, tayari washamrudisha nyuma. Wakienda kushambulia labda kwa mfano kama Iran sasa hivi wamemshambulia vitu vingi, kuna viwanda ambavyo vimevunjwa vunjwa, kuna barabara zile ambazo bridge zimevunjwa, kuna mashule, kuna manini, kuna sehemu za biashara, kuna maofisi, kuna vitu vifaa vingi sana sasa hivi vimeteketea. Kuna hifadhi zao walikuwa wamehifadhi vifaa vao, kwa mfano kama missile zile, kama zile drone, kama nini, zote wamezichanganya na chini. Zile zote ni vitu ambavyo tayari washawarudisha nyuma, ambao wanatakiwa tena wajiunde tena waje mbele.
Hizo ndo wanadai kwamba sisi tukikukamata lazima utaenda kuanza tena upya. Kwa mfano kama sasa hivi wanavyofanya kule Lebanon, umeona walivyoiteketeza, ni Gaza iliyosimama hapa. Kwa mfano mnavyoona kule Gaza walivyoiteketeza imerudi nyuma. Yaani wao wanakuambia bwana, tutakapoingia tunapamaliza. Kama ukiangalia kule Syria kuna nini? Ukiangalia kule Afghanistan kuna nini? Ukiangalia kule Yemen kuna nini? Sasa kila sehemu ambao wameenda hawakurudi kwema, lazima watakoroga, wataharibu, watavunja, watateketeza kila kitu. Ndio hapo kwenye mafanikio yao wao wenyewe wanajipigia mahesabu, wanasema tukikukamata lazima tukufikishe inapotakikana. Sasa ndio hapo wanapodai, wanasema kwamba na sisi sasa hivi lazima tuwafikishe hapo. Sasa vita imegeukia upande wa nani? Upande wa Turki. Sasa tusikilize anavyosema upande wa Iran. Anasema kwamba Iran masaa hayo mpaka saa 4 za asubuhi za kesho, ambao sasa hivi tupo kwenye Jumatatu, Jumanne sasa. Jumanne kesho asubuhi saa 4 ndio kibarua kitaanza. Ni kweli atafanya au ni maneno? Wakati ametuma ujumbe kwa Uingereza, UK wamekataa. Ametuma Japan wamekataa. Ametuma Germany wamekataa. Faransa ndo bado ana sita, bado hajapatikana na ripoti kamili. China, yani hizo nchi zote alizokupa amewaomba waende kwenye vita sasa hivi, waende kuungana wapigane na Iran ili wafungue pale Hormuz, wamekataa. Leo UK walikuwa wamekaa mkutano, Prime Minister wao Keir Starmer amesema kwamba anataka achana na ile Iran, anasema anataka kule Lebanon wapewe uhuru kwenye deal ya ceasefire, Lebanon iwepo. Haina haja Lebanon iwe kwenye vita, sio jambo nzuri. Keir Starmer naye kauli yake ya leo kwenye bunge aliongea. Sasa kila nchi sasa hivi ishaanza kuona kwamba haina faida hii vita. Tusikilize sasa Trump anasema nini.
As you know, at 10 o'clock tomorrow, we have a blockade going into effect. That'll be 10 o'clock tomorrow. Other nations are working so that Iran will not be able to sell oil, and that would be very effective. But what we want to do is we want to, and again, we don't need it. What we notice and what we see and what I think is maybe my idea, maybe not, I don't know. But there are many boats heading toward our country to fill up with oil and then go and take it. So they're not going to go through the Hormuz Strait. And ultimately that'll be corrected. But in the meantime, they're using us. We have more oil because of drill, baby drill. We have more oil than Russia and Saudi Arabia put together. So if you look at Russia and Saudi Arabia, two big ones, we have much more oil than they have put together. And what's happening is boats are coming over here, filling up. We don't have to go through the Hormuz Strait.
Okay, mmemsikia Trump anachoongea. Sasa Trump hapo ndio imesimama. Yaani yeye anadai kwamba Iran vifaa vyake vya vita, jeshi lake, sijui nini, yote kashaiteketeza. Na hiyo ni kauli yake kila saa, anadai kuongea kwa kusema kwamba Iran sasa hivi pale ipolisimama haina nguvu yote kwa sababu nishaivunja mabawa yote. Kama viongozi wao nishawauaua, vifaa vyao walikuwa wanatumia nishaviteketeza, ina nguvu gani? Na pale Hormuz nitaifungua. Hormuz nitaifungua. Yaani hapo ndo anapokiri, anapenda sana kurudia kauli ya Hormuz nitaifungua. Lakini hakuna watu walionyamaza. Wale wengine tena kule Yemen ambao ni wa Houthis nao waliongea. Houthis walisemaje? Houthis nao walidai kwamba, alisema hawawezi kukubali kuwa katika tishio linalofanyika upande wa Iran. Kama kweli Marekani akiendelea kutishia wanaitwa nani, Israel, Iran, sisi tunaingia hii vita. Ndio upande wa pili tena ambao Houthi nao wanadai kwamba kama ikiendelea hivi Marekani na Israeli wanatishia Iran, sisi tunaingilia huku upande wa Red Sea na sisi tunakufunga. Sasa kama wao wakifunga na huku wengine wakifunga huku na wao wakifunga huku, unafikiri dunia itakuwa vipi? Wakati sasa hivi watu wanaokoka kwa ule mpito wa pale, kwa ule mfereji wa Hormuz, kinachopita ndio hicho watu sasa hivi wanasema bwana tunapona kwa sababu ya hapo. Sasa pale pakipigwa tu panga la kusemekana kwamba pamefungwa, hakuna kitu kinapita. Kaa ukijua sasa kila kitu katika hii dunia kitarudi nyuma. Sasa na wao wanadai kwamba hatuwezi kukubali kama Marekani anavyodai ili iwe kama hivyo. Tusikilize nao wanavyosema.
بسم الله الرحمن الرحیم. نیروهای دریایی و هوافضای سپاه پاسداران از سحرگاه امروز در موج 99 عملیات وعده صادق 4 با رمز مبارک یا فاطمة الزهرا سلام الله علیها در واکنش به جنایات دشمن در حمله به زیرساخت‌های کشور، پایگاه‌ها و منافع آمریکا در منطقه و مراکز فرماندهی و تجمع نظامیان صهیونیستی در سرزمین‌های اشغالی را زیر ضربات موشک‌های بالستیک، کروز و پهپادهای تهاجمی قرار دادند. در بخش نخست حملات، بزرگترین مجتمع پتروشیمی متعلق به شرکت‌های آمریکایی صدارا، اکسان موبیل و داو کمیکال واقع در منطقه الجبیل عربستان و مجتمع بزرگ پتروشیمی شرکت آمریکایی شورون فیلیپس مستقر در
Tuseme msemaji wa Houthis kila saa kauli yake ipo wazi, kila saa anadai kwamba sisi hatuwezi kukubali mwanyanyasha Iran, si tuwe tumenyamaza, hatuwezi kukubali. Kadiria Israeli na Marekani mnavyoona kwamba mpo tayari kuwavamia Iran, na sisi tutakuwepo kwenye hiyo vita. Hatuwezi kusita kupigana na nyinyi kwa sababu kwamba tuseme sio sisi, hapana. Yaani hawa ni watoto na mzee wao. Iran ni kama mzee, Hezbollah ni kama watoto, kule Houthis nao ni kama watoto. Lazima waende na baba wao wanavyofanya, kwa sababu hawa ni watu ambao Iran aliwatengeneza yeye, ni watu wake ambao anawalipa yeye kila kitu katika vifaa, kila kitu ambacho wanachokitumia ni watu wa Iran. Sasa ndio maana Iran anakuaga ana nguvu sana upande wa kule Middle East, kwa sababu ana watu mabega yake wanamsapoti kweli kweli na wanamwamini kushinda chochote. Sasa ndio hiyo inayosemekana kama kweli kesho ikifika Marekani akisema kwamba nalianzisha, kutatokea matokeo gani? Ina maana kule tena Houthis watafanya mambo yao, huku Hezbollah watafanya mambo yao. Sasa hapo ndio itakuwa mkoroge kwa dunia, kila mtu sasa atakuwa tu mguu nipeleke sehemu. Hakuna mchezo, hakuna ule mchezo watu walikuwa wanasemekana bwana, mimi naitwa superpower, mimi ndo na nguvu, mimi ndo nafanya chochote. Hamna. Sasa hivi kipindi hicho itakuja kuwa kila mtu atakula nguvu zake. Kama huna nguvu hauna chako, lakini kama una nguvu utakula nguvu zako. E bana, nashukuru sana guys, tuonane kwenye video nyingine inayofuata. See you next video guys. Bye bye.